Kwaya ya Kesheni kutoka usharika wa Yeriko kanisa la Moravian Tanzania wakitia chachu tamu katika mahafali ya kidato cha sita hapa Mbalizi High School mkoani Mbeya. Mkuu wa shule hii Mwalimu Luswaga Shija ameeleza mafanikio ya kitaaluma katika shule yake.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kipindi cha miaka miwili 2021 na 2022 shule hii iliweza kushika nafasi ya kwanza kimkoa katika mtihani wa kidato cha sita. Wengi walisema mwaka ule tulipofaulu mara ya kwanza, akasema ni nguvu ya soda. Mheshimiwa mgeni rasmi, tukapiga mara ya pili ikabadilika, haikuwa tena nguvu ya soda, wakabadilisha lugha, na mwaka huu watabadilisha, na mwaka unaofuata watabadilisha, na wataendelea kubadilisha. Sisi kama Mbalizi tumejipanga vizuri, kuanzia watumishi, bodi ya shule pamoja na viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nitoe wito, niombe wazazi, njoo msomeshe Mbalizi. Hapa kwetu hatuko tayari sisi, Mheshimiwa mgeni rasmi, hatuuzi zilo. Hatuuzi zilo. Hatuko tayari kuuza zilo kwa milioni 2 au kuuza division 4 kwa milioni 2 au kuuza division 3 kwa milioni 2 au division 2. Sisi tunauza division 1 kwa milioni 2. Kwa hiyo hatuko tayari kuchukua hela ya mtu yoyote ambaye inaonekana mtoto tutaenda kumuuzia hiyo zilo. Hatuko tayari.
Mwakilishi wa katibu wa jumuiya ya wazazi wa Chama cha Mapinduzi Henry Simwaba anasema.
Naitwa Mr. Henry Simwaba, nimemwakilisha katibu wa jumuiya ya wazazi mkoa wa Mbeya, lakini mimi ni mjumbe wa kamati tekelezaji ya jumuiya ya wazazi mkoa, na kazi yangu kubwa mimi ni kusimamia shule za jumuiya ya wazazi za mkoa wa Mbeya, ndo kazi yangu. Nikiongozwa na mwenyekiti wangu Mwakondele pamoja na katibu wa jumuiya ya wazazi mkoa. Kwa niliposimama hapa, nimesimama ni nyumbani mahali pangu. Lakini pia kabla sijaongea yote, naomba niwasimamishe walimu wote wa jumuiya ya wazazi mkoa. Naomba msimame headmaster tafadhali. Niwapongeze kwa umoja mliokuwa nao. Nilitegemea nikifika mahali hapa nitakuta mkuu wa shule yuko peke yake, hana mahusiano mazuri na shule zingine, lakini najisikia furaha sana kuona wakuu wa shule wote mko mahali hapa, nami kama mjumbe wa kamati tekelezaji ya mkoa nitaungana na ninyi tutakapoanza ziara ya kuzungukia kila shule za mkoa wa Mbeya. Tutashirikiana kwa pamoja ili shule zetu ziweze kwenda mbele. Niwapongeze sana na ombeni mkae.
Mbunge wa jimbo la Mbeya Vijijini Mheshimiwa Oran Manase Njeza ametoa salamu kupitia mwakilishi wake ndugu Matatizo Kameka.
Niko hapa mbele, nimekuja kwa niaba ya mheshimiwa mbunge, ameniagiza nije niseme yafuatayo. Amesema anatambua sana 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 ufaulu unaofanyika katika shule hii. Amesema hammwangushi. Ndio maana katika mihula yote miwili na yeye pia amewatia mkono, ametoa kompyuta 5. Hii yote ni kutokana na kazi mlioifanya. Lakini pia ameagiza, amesema walimu wa jimbo la Mbeya Vijijini hana upendeleo kwa shule yeyote. Amesema anaandaa zawadi tena kwa shule ambayo itafanya vizuri katika jimbo lake. Zawadi itawahusu katika jimbo la Mbeya Vijijini katika hiyo shule. Hilo ameniagiza, amesema naomba niliseme, kaandika message hapa, naomba fikisha huu ujumbe kwamba iwe isiwe zawadi lazima ataitoa tu. Asanteni sana.
Huyu hapa ni mwenyekiti wa bodi ya Mbalizi High School ndugu Christopher Wagile.
Mgeni rasmi, mafanikio haya tunayasema kwa sababu tunao watumishi ambao ni walimu na watumishi ambao sio walimu wanaofanya kazi usiku na mchana, ndio maana tunajivunia. Nilikuwa nakuomba kama itakupendeza na kama unaweza ukatujibu kwenye risala yako, tukae bodi na benki tujaribu kutengeneza mazingira rafiki ya watumishi hawa ili tuone namna ya kuboresha mfumo wa maisha yao, ikiwezekana hata mfumo wa mikopo, ili tutengeneze utaratibu mzuri. Kwa kuwa sasa bodi ni mimi ndio mwenyekiti mwenyewe ndio naye walipa na wewe ndio benki mwenyewe, kwa naamini hapa tunaweza tukafanya jambo ili hawa watumishi Ambao sisi wote tumekaa hapa tunafurahia, wao ndio wanaofanya kazi kubwa usiku na mchana.
Pamoja na kujibu risala ya shule hiyo ikiwemo kuwasihi uongozi wa shule hiyo kuandika mahitaji yao ya madawati ya kisasa na kompyuta mpakato kwa walimu, mgeni rasmi Cornelius Msigwa ambaye ni meneja wa benki ya CRDB tawi la Mbeya hakusita kuzungumzia suala la maadili kwa jamii ikiwemo kukemea ushetani.
Na kwa sababu tumepungukiwa, ndio maana Mwenyezi Mungu akatuwekea njia ya kutusaidia sisi tusije tukapotea moja kwa moja. Lakini njia hii inataka tufike mahali ambapo tukigundua kwamba tunakosea, tutafakari na tujirudi. Sasa tunazungumza juu ya masuala ya ushoga kwenye shule zetu. Lazima tujiulize kama jamii, kama wazazi, tumekosea wapi? Ndio. Lazima tujiulize, kwa sababu kama mambo haya yako kwenye jamii yetu, kuna mahali inawezekana tuliacha mlango wazi. Na ni wakati wetu sasa kujirudi na kusema jamani, kila mtu kwa imani yake. Kwa sisi wenye dini tumwendee Mwenyezi Mungu, tumwambie Mungu wetu tumekukosea sana. Tumeacha haya mambo yametokea katikati ya jamii yetu. Na niseme hapa kwamba hata katika mafundisho ya dini yako makosa ambayo Mwenyezi Mungu anaweza kusamehe, lakini kuna makosa ambayo Mwenyezi Mungu hawezi kuyasamehe. Ndio yale makosa yanaitwa kufuru. Na kwenye jamii hivyo hivyo lazima tufike mahali tuseme kuna vitu havitafanyika kwenye jamii zetu, kwa sababu tukiviacha vifanyike ni kufuru, vitatuletea laana. Na masuala haya ya ushoga ni kufuru, itatuletea laana kwenye jamii zetu. Sasa tukitaka kuepuka laana hii, tusiishie tu kwenye kukemea. Lazima tuanze kwa kusema tumekosea wapi, na tukijua pale tunapokosea, basi tumwambie Mwenyezi Mungu aturehemu ili tuanze upya. Tuanze upya na tuhakikishe kwamba tunakaa kwenye njia ambayo kama jamii tunapaswa kukaa, ili kwamba haya mambo yasiwepo kwenye jamii yetu.
Kutoka hapa Mbalizi High School, ulikuwa nami Gordon Kalulunga. Tutaonana wakati mwingine.